Uhali gani mtazamaji wa Selous TV, mimi naitwa Tom Comedian na karibu kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Selous TV ama Selous FMTZ, lakini unapatikana pia Facebook kama Selous TV ama Selous FMTZ. Mimi langu jina ni Christom John Tom Comedian. Leo nataka nikutajie magari ya kifahari zaidi duniani. Magari gani ambayo ni ya kifahari zaidi duniani? Tunafahamu kabisa kwamba kuna watu ambao leo wanataka kununua gari, wanaangalia gari gani ambayo inaendana na thamani ya pesa yako. Zipo gari ambazo zina thamani kubwa zaidi ambazo ni za kifahari hizi, na tutaanza namba 9, namba 10 mpaka nambari 1. Gari gani na kwa nini zinakuwa na bei hii kali kabisa? Namba 10 ni Audi GSQ8. Gari hii ni ya kifahari na inauzwa dola nyingi sana kiasi kwamba mtu wa kawaida huwezi ukaimiliki gari hii. Unaweza ukaenda kwenye Google ukaangalia gari hii Audi RSQ8, gari hii inauzwa kwa shilingi ngapi? Nikupe na wewe zoezi kidogo. Tukitoka hapo msikilizaji, twende kwenye namba 9. Gari namba 9, gari la kifahari zaidi duniani lenye gharama kubwa ni gari Lamborghini URS. Wanaita Urus. Gari hii ni Lamborghini, ina thamani kubwa sana gari hii ya Lamborghini. Nikukumbushe pia mtazamaji kuhusiana na sensa 2022. Ukihesabiwa, nikihesabiwa, wakihesabiwa, tunakuwa tumehesabiwa kitaifa. Agasti tarehe 23 sensa. Usisahau msikilizaji na unanitazama sasa hivi kupitia Selous TV. Twende kwenye gari namba 8. Gari gani hii hasa ambayo ina gharama zaidi duniani? Hapa nitakwambia ni BMW Series S. Unakumbuka kuna gari za BMW zilikuwa zimetoka, tukianzia na ile X1, X2, X3, 5, 6. Sasa kuna hii hapa ya 2022 ni BMW 7 Series. Gari ya kifahari zaidi, ukiangalia kwenye matairi yake rim sports, lakini features ambazo ziko ndani ya hili gari ni hatari sana. Tunaenda kwenye gari nambari 7. Gari hii inaitwa Range Rover CA Autography Dynamic. Range hiyo, achana na ile ya Harmonize ambayo amempa mpenzi wake. Asante sana. Range hii pia ni range ya gharama ya juu zaidi kuwahi kutokea. Lakini tukija kwenye namba 6 kuna aina ya gari inaitwa Bentley Mulsanne. Bentley Mulsanne. Gari hii inakuwa katika list ya namba 6 kwenye 10, kati ya 10 ya zile gari ambazo ni za kifahari zaidi duniani. Wewe ndugu yangu hapa huwezi kumiliki gari. Utaendelea kuangalia tu. Nambari 5, hii ni Mercedes Maybach GLS. Gari hii kama unavyoiona hapo kwenye screen yako, kama unavyoiona ni gari ambayo features zake ni hatari. Huwezi ukaimiliki kizembe gari hii kwa sababu inazo features ambazo kikawaida Afrika, barabara hizi zetu za kutoka Makinyinda kuelekea Mtwangimbole hauwezi ukaipitisha gari hii. Naam, tunaenda kwenye namba 4. Wengi tunaifahamu gari hii namba 4. Twende tupate mapumziko kutoka kwao Feo Girls. Wanatuambia, alafu tukirudi nitakwambia gari namba 4 gari gani.
We are happy to be Feo Girls School. We are happy to be Feo Girls School.
Naam, karibu kwenye namba 4, gari ambalo unataka kulifahamu wewe ni gari gani hili hasa ambalo nimekwambia lina umaarufu wake bwana. Hii gari inaitwa Rolls Royce Cullinan. Unajua nani anaimiliki Tanzania na nani aliipa umaarufu gari hii ya Rolls Royce Cullinan? Bwana Diamond Platnumz alionekana kununua gari hii ya Rolls Royce Cullinan. Na hii gari inaingia kwenye listi ya gari namba 4 kati ya 10 za kifahari zaidi duniani ambazo zimetoka mwaka 2022. Unaifahamu gari hii ya Rolls Royce kama unavyoiona hapo, gari hii ilivyo muonekano wake wa nje ndani, lakini pia taa zake zilivyodesigniwa, lakini ndani kamera zilivyokaa. Hii ina uwezo wa kurekodi kamera ukaiona gari nzima. Sasa sijui nini kinatokea, lakini ukaiona kwenye gari yako gari nzima namna inavyotembea, gari yote inaonekana kwenye kamera. Tunaenda kwenye namba 3. Hii inaitwa Bentley Flying Spur. Sio spare tire kama unavyofikiria, usio ukafikiria mambo ya spare tire. Hii ni gari inaitwa Bentley Flying Spur. Gari hii hapa inaweza kuingia, inaingia kwenye namba 4 kati ya 10 gari za kifahari zaidi duniani zenye gharama ghali kabisa, gharama ya juu. Hii hapa inaitwa Bentley Flying Spur. Mtazamaji wa Selous TV, na kupeleka kwenye gari nambari 2. Kabla hatujaingia kwenye nambari 2, ni kupeleke mpaka kwao Superfeo Enterprises.
Ni kama mtoto aliyejaribu kusimama, lakini sasa anatembea. Hii ni zaidi ya safari. Kupitia mabasi bora kabisa yatakayokufanya ufurahie safari yako. Na hivi ndivyo mgeni alivyopokelewa. Akiwa tayari kutoa huduma bora za usafiri. Sasa tunaiunganisha Tanzania kwa safari za kutoka mikoa ya kusini kuelekea mikoa mbalimbali Tanzania.
Naam, tumerudi tena mtazamaji wa Selous TV. Naenda kukuonyesha gari namba 2, gari yenye ya kifahari, gari yenye gharama kubwa zaidi duniani kwa mwaka 2022. Namba 2 niko na Mercedes Maybach S-Class. Ni hatari hii gari. Kama unavyoiona gari hii, muonekano wake wa nje, ndani, lakini pia taa zake zilivyodesigniwa, matairi yake, rim sport, features zingine kuanzia kwenye engine, namna gari hii inavyo maintain mafuta, lakini na vitu vingine. Nikutahadharishe, huwezi ukanunua gari hii kama unalia bei ya mafuta, hutoweza kuimaintain gari hii hapa ya Mercedes Maybach. So tu Mercedes, hata ile Audi RS Q8 huwezi ukaimiliki kama unalia kuhusiana na bei ya mafuta. Hizi gari hizi maintenance yake ni kubwa sana, lakini kumbuka zina mifumo miwili hadi mitatu. Kuna gari ambayo inatumia umeme, inatumia gas, inatumia mafuta haya ambayo tunayatumia. Kwa hiyo unaweza ukaweka akiba, mafuta yamekuishia, au ukaanza kutumia gas, gas ikakuishia ukatumia umeme, au ukafika pale ambapo unataka kufika. Ndugu yangu subiri, endelea kuangalia gari namba 1. Gari gani ambayo inakimbiza ulimwengu, gari ya kifahari kuliko gari zote. Gari gani jamani? Bwana, gari hii hapa inaitwa Rolls Royce Phantom. Rolls Royce Phantom, gari ya kifahari zaidi duniani inaitwa Rolls Royce. Kumbuka kwenye listi yetu Rolls Royce amematch kwenye sehemu mbili. Kwanza kabisa nimemwona kwenye namba 1 yuko Rolls Royce Phantom, lakini kwenye namba 3, namba 4 yuko Rolls Royce Cullinan, gari ambayo pia anatumia msanii Diamond Platnumz. Asante, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Selous TV. Mimi naitwa Tom Comedian. Asante, we out here.
Selous TV, tupo pamoja.